Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwenye historia ya michezo ambayo tuko nayo ni kwamba mshambuliaji wa Simba Mnyarwanda Meddie Kagere MK14 amemchimba mkwara mpinzani wake katika mbio za kuwania ufungaji bora ligi kuu bara Heritier Ebenezer Makambo wa Yanga kwa kusema kuwa hata afunge mabao mangapi lakini hawezi kutoa tuzo hiyo zaidi yake. Kagere mwenye mabao 14 akizidiwa bao moja na Makambo mwenye mabao 15, wakati anayeongoza ni mshambuliaji wa Mwadui Salim Aye akiwa amefunga mabao 16 licha ya timu yake kuwa katika nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi kuu bara kutokana na kuwa na pointi 37. Kagere amesema kuwa hawezi kuwa na pressure na suala la ufungaji katika ligi kuu kutoka kwa mpinzani wake akiwemo Makambo kutokana na kuamini nafasi kubwa ipo kwake. Kagere amenukuliwa akisema kwamba siwezi kuwa na pressure nani amefunga mabao mangapi kwa sababu hii ni ligi na kila mmoja anacheza kwa kuipambania timu yake. Hivyo kwangu naona ni jambo la kawaida kwa kuwa bado nina nafasi kubwa ya kuweza kufunga mabao zaidi ya wao kulingana na mechi zilizopo mbele yetu. Najua nini cha kufanya ili kuweza kutimiza hilo. Mabao nitafunga na nitakuwa juu ya hao ambao wamenizidi. Yeye namwacha aendelee kufunga, nitafunga yangu kutokana na ushirikiano ninaoupata kutoka kwa wachezaji wenzangu. Hilo halitokuwa na shida, ni swala muda ukifika tu umefika, alisema Meddie Kagere MK14. Lakini ndani ya klabu ya Yanga, kamati ya hamasa na uchangiaji ya Yanga imemuita Mwinyi Zahera na kumwambia awape mchanganuo wa kila kitu anachokihitaji. Ikabidi avute pumzi, atabasamu kwanza kidogo, ambapo Mwinyi Zahera ametoa kauli yake kwa kamati hiyo akitaka apewe milioni 650 za kuanzia ili kufanya usajili. Na inasemekana wanataka kwanza kufanya usajili kwa ajili ya kuwashusha mastaa wawili, mmoja wa Ivory Coast na mwingine anacheza nchini Kenya, ili waweze kutoka kwenye klabu ya Yanga na kuongeza nguvu zaidi. Lakini pia Mwinyi Zahera ameelekeza wachezaji wenye mishahara mikubwa na viwango duni wakae nao mezani ipunguzwe kuendana na hali ya uchumi klabuni hapo. Wachezaji hao ni Juma Abdul ambaye analipwa milioni 5.6, Thabani Kamusoko analipwa milioni 6, Hamisi Tambwe analipwa milioni 6. Na habari zinasema kwamba Zahera huenda akapunguza wachezaji wengi kwa sababu mbalimbali, kwa vile asilimia kubwa aliyowakuta hawaendani na staili yake ya uchezaji. Kocha huyu anataka wachezaji wasiopungua 6 wanaotoka kwenye nchi zinazozungumza Kifaransa ambazo zipo takriban nchi 26 barani Afrika. Je, wataleta nani na nani? Tufuatilie.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.